Tukiendelea na masuala yetu katika kipindi chetu cha leo, tutakuwa na masuala na majibu kama tulivyosema na tulivyofanya video yetu iliyopita. Tuna masuala mbalimbali, lakini tutajaribu masuala mawili matatu tu, na tutafurahi ndugu zetu kwa mtaendelea kutuuliza masuala. Ila kabla kuanza kipindi chetu, tungependa kuwakumbusha tena, msisahau kusubscribe, kulike na kushare. Thumbs up. Okay, tutakuwa na suala letu la kwanza ambalo suala hili tumetumiwa na ndugu yetu Farhat, ambapo Farhat yuko hapa Toronto, Canada. Huyu yuko Jenna Lawrence. Na suala hili litakuja kwako nitalipeleka kwako Bi Tekla. Suala linasema, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nina mzazi wangu ambaye hawezi kuongea na hawezi kutembea. Utanihakikishia vipi kama utaweza kumsaidia mgonjwa wangu kwa huduma nzuri? Je, mimi kama mtoto wake unanishauri nifanye nini pamoja na jamii ambayo ina hali kama hii ili tuweze kuwalea vizuri wazazi wetu? Suala hili linakuja kwako Bi Tekla, kama ni professional PSW proud, unatuambia nini?
Ndiyo. Kwanza nashukuru kwa swali zuri. Ame mention hapo kwamba ni mzazi wake. Ina maana kwamba kama yeye ni mama yake au baba yake anamjua vizuri. Kwa hiyo kama unamjua vizuri, sasa yule ameshakuwa kama ni mwanao. Unamjua jinsi gani atakavyokuwa ana communicate kwa kutumia body language. Utamuona jinsi ambavyo ana act, kumwangalia usoni mwake, kama anajihisi, kama unajua kwamba time hizi anasikia njaa. Unamwangalia kwamba utaona pengine labda amejisaidia au vipi. Kwa hiyo wewe kitakachokufanya ni kumsoma yule mgonjwa wako. Na kama endapo unamhudumia kwa mapenzi, utagundua baadhi ya vitu vingi tu ambavyo kwamba vingine ni common sense. Na kama endapo ni mwanamme, kuna vitu vinaitwa urinal vitamsaidia kama hawezi kutembea. Maana kinakuja tena kwenye hilo swala lako uliosema kwamba hawezi kutembea. Ile itakuwa unamcheki kila baada ya muda, unamwekea urinal anaitumia, na kama mwanamke unamwekea bed pad anaitumia. Kama hivyo vitu vyote vimekosekana, kuna njia nyingine pia ya tatu ya diaper unamwekea pia anaitumia, na hiyo itasaidia katika kumsaidia tatizo lake la kujisaidia. Na umeshasema hasemi, na utaangalia time zako kwamba unamlisha wakati gani, hazungumzi. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia jinsi gani ya kumsoma mgonjwa wako na kumpa huduma kama ndo mwanao tena yule ameshakuwa hawezi kutembea. Na kama endapo labda unataka kumchukua, labda unataka kumpeleka washroom, kama endapo kuna mtu mwingine wa pili, unaweza kutumia ile njia ya two people transfer. Mnamsaidia huku na huku. Sijaelewa vizuri swali lako kwamba hatembei kivipi. Maana kuna watu wengine anaweza kaja pale nursing home tukawa assess, tukaona kwamba anaweza kumove kidogo mguu. Kwa hiyo hiyo inaweza kutusaidia sisi kujua kwamba huyu two people anaweza kawa transfer. Sasa kama mtu ambaye ni total care yule, kwa wewe uko nyumbani huwezi kupata standing lift. Kwa hiyo itabidi tu wewe utumie njia hizo tatu nilizokupa. Mwanamume urinal, mwanamke bed pad, au utabidi utumie diaper. Sijui kama wenzangu kuna la kuongezea.
Mi nitakuuliza swali, umemention something kama urinal, alafu ukaeleza standing up lift, alafu ukaelezea na habari ya mimi nataka kwa sababu yeah, bedpan.
Urinal, standing lift, bed pad.
Wa ndugu zetu walioko nyumbani hawafahamu nini urinal, nini bedpan na standing up lift, hawafahamu. Kwa hivyo ningependa wafahamishe.
Sasa yeah. Kwa watu ambao wako nyumbani kidogo standing lift itakuwa ngumu kama endapo ule mgonjwa yuko nyumbani, ndio itabidi kama kuna mwenzako yoyote mtumie njia ya kumtransfer ule mgonjwa mkiwa watu wawili. Sidhani kama nyumbani tuna uwezekano wa kupata standing lift.
Stand up lift. Yeah.
Na urine ni kitu kama chupa, sasa hivi sina, ningekuonesha mfano kwa ajili ya wanaume kukojolea. Na bedpad ni kama inakuwa vipi Fatma?
Beseni ni beseni
Kama ni beseni
Ni bedpan.
wanawekewa wagonjwa.
wanawekewa chini.
Bila hisi vitu kama hivi, bora tungefanya video kuonyesha watu wetu namna vitu vile ni nini na vinatumika vipi, kwa sababu sasa hivi ukivieleza kama hivyo si rahisi watu kufahamu kitu gani.
Ndio. Ndio.
Sijui Fatma, una kuhusu swala hilo?
Una maoni gani?
Swala hilo ndo kama ulivyoeleza, unaona, kwa sababu kuna wanasema kuna Continent na incontinent.
Ndio.
Continent ni ambao wale wanajikojolea tu. Na sasa hapo
Continent ni yule ambaye kwamba anaweza kwenda.
Anaweza kwenda, sorry.
Anajihisi. Incontinent ni yule ambaye hawezi.
Ambaye hajihisi,
Yuko wet, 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 kila wakati yuko wet.
Sasa huyo mgonjwa huyo swala lake sijui huyo sijui incontinent au continent, huyo hajajulikana.
Hajafafanulika. Continent haijajulikanika.
Yeye anasema hawezi kuongea na hawezi kutembea.
Hawezi kuongea na hawezi kutembea.
Yeye anataka kuhakikishiwa vipi kama tunaweza kumsaidia mgonjwa wake kwa huduma nzuri, yaani tumsaidie kwa mgonjwa wake, nafikiri yeye kwa kumhudumia yeye pale nyumbani, kwa sababu anasema yeye kama ni mtoto wake, tunamshauri afanye nini pamoja na jamii ambayo ina. Kwanza nikwambieni, mimi nataka kuongeza hapo, nyumbani kidogo kuna mtihani.
Ndio.
Mtihani ulioko ni kwamba wewe ukasema mimi nataka nimpe mamangu, labda iwe ni mamako wewe mwenyewe, na vile uwe pengine ndo peke yako au wale ndugu zako wawe wanakusikiliza. Kuna message nyingine ambayo imeulizwa na huyu ndugu yetu Farhat, inasema kuna message ambayo manesi huwa wanatumia sana wakati mwingine wanapokuwa na mgonjwa ambao wanaita code blue, code blue, code blue, na hii kawaida inakuwa wanaisema mara ngapi?
Mara tatu.
Tatu. Code blue, code blue, code blue. Wanasema unaweza kuichambua ni ya hali gani, yani ile ukisikia code blue ni ya hali gani? Suala hili nitakutupia ndugu yangu Fatma, kwa hivyo naomba umjibu kuhusu code blue. What is code blue?
Kwa kweli ziko code nyingi, rangi nyingi tu, lakini yeye kataka Code blue.
Blue.
Code blue hapo inapokuwa announced kama code blue, hiyo ni hali ya hatari, hali ya hatari kabisa. Kwa hivyo wanawa inform wale caregivers, wale manurse, na hata kama yuko dokta, maanake ile healthcare group yote kwamba wataharuki, kunatakiwa msaada wa hali ya juu, mtu hapo anakata roho.
Yani life and death.
Kwa hivyo hapo nyote mnatakiwa mtoe huduma zenu, mshuke, tuseme labda mshuke pahala Room number fulani, kwa sababu hapo wanapotangaza wanatangaza pahali gani
Room number fulani. Code blue, room number fulani.
Mnakutana pale kwa kusaidiana. Pengine kuna mambo chungu nzima, pengine hapo kaishiwa na oxygen, kaishiwa na oxygen kiasi ambacho oxygen anayo lakini hawezi kuvuta. Inawezekana hapo ndo kasha faint kabisa, hapo ndo pale panatakiwa CPR. Kwa hiyo CPR pale msaidiane namna gani ya kumpa huduma ile ili aje juu. Unaona kuna pia tofauti ya kwamba pengine choking. Choking yenyewe ambayo ndo anakwenda zake. Kwa hivyo mtafanya kitu gani ili muweze kumrejesha Mpaka rangi kwa hapo mjitahidi na yote mnafanikiwa, kwa sababu mpaka rangi isha change, maana yake tena ndo anakwenda zake.
Pengine isha change mpaka rangi.
Lakini kama mko kwa jitihada, mko pamoja, mnaweza. Kuna nyingine pia suction. Pengine mgonjwa huyo hana choke, hana breathing yake iko normal, lakini anahitaji suction. Pengine yale
Makohoo.
makohoo ama mucus imejaa kiasi ambacho inamfanya yeye
Habreathe vizuri.
Kwa hiyo
Kwa hivyo suction hawajafahamu. Ukiwaambia suction unakusudia nini?
Suction inakuwa kama ni from the word
Wanavuta, yanavuta ile zilizozidi zilizoziba kwenye airways.
unamsuck. Yani unamsuck Kwa kutumia mashine unamsuck, yani unamtoa ile mashine ndio hiyo suction.
Kutumia mashine.
Inavuta.
Inatoa yale makohozi na makorokoro na manini ili aweze kupata kupumua na aweze kumeza na arudi katika hali yake.
Hali yake ya kawaida. Je, hiyo code blue mtu anaweza kufa huku kupona?
Mawili.
Mawili.
Anaweza kufa.
Hapo ndo liko karibu ina tena ndo mstari ndo hapo mnatakiwa nyie. Kwa hivyo mnaweza mkafanikiwa na mnaweza msifanikiwe.
Na hapo hapo kwa hapa Canada, wakati wengine wanaendelea na hilo zoezi, wengine wana call 911 kuwaita wale Waliokuwa hospitali.
walioko hospitali.
Wao wanakuja na defibrillator kwa ajili ya kushtua, wanamwekea mashine ambayo siwezi.
Lakini nafikiri huyu anazungumzia habari ya hospitali huyu.
Hata sisi kwenye nursing home tunazo.
Ndio lakini nakwambia huyu nafikiri anazungumzia kwa sababu anakwenda hospitali anazisikia hizi, hafahamu kitu gani.
Anazisikia sasa, ndio hivyo unavyomwambia kwamba anavyozisikia hizi inakuwa ndo katika hali hiyo, lakini kwa sisi tulioko nursing home ndo kama hivyo unavyosema kwamba wengine wako kwenye kumshughulikia yule na wengine wana ili apelekwe hospitali, hata kama ka revive wameweza kumnini, ni lazima apelekwe hospitali kwa uchunguzi zaidi.
Mhm. Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Mhm. Pia wengine kwenye call 911 kuja watu wa ambulance. Mm. Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Ya yani, ishawahi kukutokezea wewe na
Ilishawahi kutokea kwenye floor ya 4 ikabidi twende, lakini huwaga tunajigawanya.
eh,
Kama kwenye supervisor wetu anakwenda na PSW mmoja anakwenda ili kujili kufanya kuperform CPR. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna mawili.
Fatma, vipi na mambo ya CPR?
Kwa kweli hayo kwetu ndio kawaida, tunawalea vizee, tunawalea madementia, ma Alzheimer's ambao watu ambao inatokezea mara nyingi tu, na alafu mnashirikiana kabisa.
Yeah.
Teamwork.
Na inavyotokezea time kama hii tena inakuwa hakuna mwanamke, hakuna mwanamume, hakuna kuonena haya. Nguo inaweza kuchanwa right away, akapatikana kifua, namna ya kufanyiwa CPR.
Ndio. Mhm. Mhm.
Hii tunaweza labda kuonyesha namna ya kufanya CPR siku moja, au vipi?
Ndio. Siku moja tunaweza tukaonyesha.
Tunaweza kuonyesha siku moja namna ya kufanya CPR, namna tunavyojaribu kumnini, lakini sisi si sana, aghalabu wanaofanya ni ma RN na ma RPN.
Kuokoa. Mhm.
Sisi tunakuwa pale, tuko pale kama kusaidia tu, kwa sababu aghalabu inaweza kutokezea ni mgonjwa wako imekutokezea, kwa hivyo lazima pale umuite nasi, nasi aone, aite code blue, na code blue inavyoitwa inaitwa kwa mara tatu, mara tatu: code blue room number fulani, code blue room number fulani, code blue number fulani.
Mhm.
Na kama alivyo mention Fatma, zinakuwa ziko aina mbalimbali, ziko za white, nafikiri inakuwa ni fighting ya wagonjwa, wanakuwa wagonjwa wanapigana, red nini, hii black inakuwa ni bomb na red inakuwa ni fire, moto na poison, yani ziko kila aina, lakini nafikiri yeye atakuwa anasikia hiyo blue tu kwa sababu anaisikia kule hospitali.
Yeah, aggressive. Mm. Fire. Mhm. Fire na brown kama kuna poison. Ndio.
Kwa hivyo nafikiri tumelijibu vizuri suala lake hilo. Kama kuna suala jingine linalohusiana na hilo, nadhani atatufahamisha zaidi. Kwa hivyo tumeishia hapo kwa suala hilo, asante. Suala letu jingine, anasema muulizaji ndugu yetu anasema, huu ugonjwa wa korona kwa jumla vipi mnaukabili ikiwa tayari mtu yupo positive? Hadhari gani mnazochukua kwa kumsaidia aliyeambukizwa na virusi na anavyokujia na mgonjwa huyu mkamponesha wakati hakuna dawa? Lazima mchukue hadhari wa kutumia PPE, ni personal protection equipment ambazo tunatumia wakati kabla hamjaingia chumba cha mgonjwa kumpa total care as usual. Family zinalalamika na wasiwasi kwamba huenda nyie PSW au caregiver ndio mnaopoleka COVID nursing home. Inakuwaje wakawa na dhana hizo? Mnawaelezaji family member ili waridhike na wazazi wao nursing home? Kule kwetu huamini kinga na kujitibu ni kujifukiza. Je, huko wazungu wanaamini hivyo na mnawafanyia? Ni masuala kwa upande wa corona, kwa vile kwa watu sasa masikio yapo yote yako huko zaidi. Hii kwanza habari ya corona ni refu sana. Tunajikinga vipi, vipi namna ya kuvaa PPE, hadhari za kuchukua mtu aliokushambukizwa na aliokuwa bado hajaambukizwa, chumba cha mgonjwa mnaingia vipi, mnatoka vipi, family zinalalamika kwamba sisi ndio tunaupeleka. Na mambo chungu mzima ambayo hapa ni yameulizwa. Kusema kweli, hii ni itabidi tuliache suala hili ili tulifanye kwa vitendo, ili tuonyeshe namna ya kama alivyosema tunavyovaa PPE zetu, yale magaun, gloves, mask na shield, pamoja na namna tunavyochange, tunavyovaa, tunavovua. Ni lazima tuwe navyo vile vifaa, tuonyeshe kwa vitendo, ili wao ndo kama hivyo wanavyosema hawana, lakini sisi hapa tunayo, na sasa hivi ndo tuko kwenye second wave ambayo ni iko katika high nini ile amount ni kubwa sana. Kwa hivyo kwa hivyo hii ni lazima tujiandae ili tuwaonyeshe wafahamu vile namna tunavyovaa, Na tunavovua, kipi kinatakiwa kivaliwe mwanzo, kipi kinatakiwa kivuliwe mwisho, na namna tunavonawa mikono, ambalo hili ni jambo la kawaida na kila mara na kila unachofanya, namna tunafurahi sasa mpaka watoto wetu wadogo sasa wanajua kuosha mikono, kwa sababu tulikuwa zamani tukiwaambia walikuwa hatuelewi, na namna tunavyojihifadhi sisi wenyewe na tunavyowahifadhi wagonjwa wetu.
Red zone.
Ingawa ilipotokezea ilikuwa msukosuko mkubwa na ilikuwa ni mtihani kusema kweli, na tumepoteza wagonjwa wengi na wafanyakazi, lakini ndio ilikuwa ni mara ya kwanza na ndio ilikuwa ni majaribio yale, tulikuwa hatujajua tufanye nini. Tutaelezea kwa uzuri zaidi tutakapokuwa tayari, lakini kwa leo tutaishia hapo mpaka pale tutakapokuwa tayari, isipokuwa tutaendelea na suala jingine tu ambalo nafikiri suala hili litakwenda kwa Tekla.
Ya kwamba alivyosema inaonekana nyinyi wa PSW ndio mnapeleka corona kwenye hospitali au nursing home. Si kweli, kwa sababu sisi tunapimwa kila wiki na huwezi kuingia mpaka umefanyiwa check up. Kwa hiyo sisi hatupeleki, na wako very sensitive unavyokwenda kumpa huduma mgonjwa. Tunapimwa kila wiki, tunapimwa corona. Endelea na swali.
Okay, suala hili linatoka kwa ndugu yetu Muhima, yuko Scarborough hapa hapa Canada, Toronto, ni Ontario. Anasema kushughulikia wazee huwa kunatokezea changamoto zake. Je, unapokutana na mzee ambaye ni mzaliwa hapa, Canadian huyo, na naye akawa anakuandama kwa kebehi, mfano kakurushia maneno "go back to your country", yani anakuambia rudi kwenu ulikozaliwa, au kakurushia matusi ya kibaguzi, pengine atakwambia wewe mweusi, wewe atakwambia sijui umekuja hapa kuchukua kazi zetu, na kama sisi Waislamu tena wakituona wanakuwa ndio hivyo tena terrorist. Shanifahamu nini reaction yako na emotional yako, unajisikiaje kiundani na unachukua maamuzi gani ikiwa huyu ndiye unatakiwa umhudumie kila siku, yaani ni mgonjwa wako, na wewe ukiingia pale, jambo la kwanza ndo anakuanza hivyo. Kwa nini anakusabahi kwayo? Una emotional yako, tuelezee inakuwaje?
Mimi ameshanikuta kwanza. Kuna baba mmoja ananihitaji kunimhudumia, lakini alishaniita mimi niga.
Ndio maneno yao.
Sasa mimi niga kisheria abuse has zero tolerance, yaani hairuhusiwi. Kwa hiyo mimi nachokifanya ni kuripoti kwanza. Nitakavyomripoti watamuassess kwamba je, huyu mtu ubongo wake umeshaanza kushambuliwa na Alzheimer, tabia zake zile alizokuwa akizifanya huko ndo anaziendeleza tu au anafanya kwa ajili ya dharau zake na makusudi. Kwa hiyo mimi nachokifanya sikasiriki hivyo, kwa sababu mimi naipenda kazi yangu. Kwa hiyo nimeshaitwa majina mengi sana, kashaniita niga, majina mengi, na wengine anatumia majina lugha za kwao huko, pengine kama Waturuki utasikia nanitukana matusi makubwa makubwa, putana putana. Mimi nimeshauliza ile putana, nimeshaambiwa maana yake.
Wataliana wanatumia kutana kutana.
Unaona eh? Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwamba sikasiriki, ila anachokifanya huwa namripoti yule mgonjwa ili afanyiwe assessment kwamba je, hizi akili zake anafanya makusudi au inakuwaje. Lakini kwa kusema mimi najua yeye ananihitaji mimi, kwa hiyo mimi waga nalichukulia ile jambo kisaikolojia zaidi kwamba huyu ananihitaji mimi, lakini sasa hivi bado anajeuri. Kwa hiyo lazima watakuja watamuassess kumjua kwamba anayofanya ni anatoa akilini mwake au ni ugonjwa wake umeshaanza kumshambulia, Alzheimer na ile ina damage brain dementia. Yeah.
Wakati mwingine watu husema kama ah, kwani mimi nichukue time yangu nende zangu nkamripoti, ah, si nimuache tu. Lakini huwezi kumwacha kwa sababu ukimwacha hapo utapokwenda kumripoti ndio hapo niliposema kuna wanamwesesi.
Yeah.
Pengine mwisho wanamwesesi na washamwesesi washapata ile record uliyopeleka, na pengine atakwenda kufanya mengine na mengine na mengine na mengine. Finally wanajua sasa huyu what type of meds watampa. Sasa ile kwenda kuripoti sio ile kama kuripoti kama ndo ile ni moja ya dawa.
Inawasaidia nyote. Ya msaada ya
Alafu kuna sisi baadhi ya wagonjwa ambao wameshakuwa wamezidi, waga tuwakeep pale, tunawapeleka sehemu kunaitwa Baycrest. Baycrest kuna watu ambao wana deal na behavior issues. Kwa hiyo wale watatusaidia sisi kudeal na yule mtu, lakini baada ya nini Social worker kumwassess na kumjua kwamba huyu mtu hii tabia imeanza sasa hivi recently au ni ya previously, alikuwa tokea zamani ni mbaguzi.
Yeah. Yeah. Hii hali hii kusema kweli tunakumbana nayo kila siku kusema kweli. Hii ndio hali ya wagonjwa wetu. Yaani wanakuwa na maneno kama hayo ya kukuvunja moyo. Yaani kama huna imani na kama huna moyo unaweza kuacha kazi au unaweza kumpiga mgonjwa. Lakini kwa sababu wewe uko trained na wewe ulipokwenda trained ulipata kuambiwa kwamba wagonjwa hawa na kwa hivi na kwa hivi, muhimu kama hivyo alivyozungumza Tekla ni kwamba mambo kama haya unayaripoti, na ukisha kuyaripoti kunafanywa assessment, alafu tena anajulikana mgonjwa huyu pengine anahitaji dawa ili kum cool down. Na siku nyingine si matusi tu, tunachezea na vipigo, tunapigwa, mgonjwa anakupiga ngumi kwenye uso, unaona nyota, yaani nyota unaziona mchana na hujui ufanye nini, lakini kinachotakiwa usichukue hatua yote, karipoti.
Kabisa.
Usinyanyue mkono wako kumpiga mgonjwa. Unapofanya jambo kama hilo unafanya makosa, na unafanya makosa kwa serikali, unafanya makosa hata kidini, kwa sababu kama wewe umekwenda pale ku revenge itakuwa mtihani, utapiga wagonjwa wangapi? Na wengi wao wanakuwa kama hivyo. Kwa hivyo usichukue hatua mikononi mwako, ripoti kwa supervisor. Na wewe ulipokwenda katika interview nafikiri uliambiwa, uliulizwa ikitokezea mambo kama utafanya nini, na umesema nitaripoti kwa supervisor. Kwa hivyo muhimu ni kuripoti ili ipatikane dawa sahihi ya kuweza mtu yule kusaidiwa, na vile vile itakuwa nafuu kwako wewe na kwa wengine wafanya kazi.
Alafu na kitu cha kuongezea, kitu kingine, wagonjwa kama hawa ukishamsoma kwamba huyu mgonjwa ana tabia ya kuabuse staff, usiende peke yako ndani ya room. Tafuta mwenzako muwe wawili, kwa sababu utakavyoenda kuripoti anaweza kakataa, si ana akili zake timamu.
Wako wagonjwa wengine lazima waende mwende wawili.
Lakini mkienda wawili, shahidi yako alikuwepo, na unavyoripoti unakuwa na shahidi pembeni.
Suala letu la mwisho, la nne ili si la mwisho au si la tano, I don't know, nishasahau. Kuna mtu alinipigia simu akaniuliza, je, kama ikiwa mmepata fursa ya kwenda nyumbani kwenda kusaidia ndugu zetu mkatoa mafunzo kama hayo, mnaonaje? Kwa sababu wanasema nyumbani wanaweza kuwa wanayo, lakini wanahisi labda pengine sisi tunakuwa tuko updated zaidi kuliko wao. Sasa wanauliza, je, tunaweza kusaidia nyumbani kitu kama hichi?
Nafikiri tunaweza kusaidia tena, tunaweza kusaidia vizuri kama tukifuatilia, kwa sababu hata Canada tunaweza tukazungumza nao kutokana na wao wenyewe mahitaji yao kupitia kwa wao, tukaweza tuka volunteer, alafu hata nafikiri hata hizo expenses za mpaka kufika huku na kuifanya ile program wanaweza pia wakatusapoti. Tunaweza.
Nahisi tunaweza.
Binafsi tuna moyo wa kutaka kusaidia, na ndio maana tumefanya video kama hizi. Hizi zote hakuna Mkanadian anayetaka kusikia habari hizi kwa sababu wao wanapata hizi huduma, lakini tumejitolea kwa sababu ya kusaidia ndugu zetu ambao wako nyumbani na wana matatizo na hawajui waanzie wapi. Kwa hivyo sisi tuko very interested wallahi kurudi nyumbani na kusaidia wenzetu, na tunaweza kuja kama tuseme kwa muda wa miezi 6 na tukaweza kuwasaidia wenzetu for free, tukajitolea yani kwa muda wa miezi 6, lakini ikiwa tutakapokuja pale tukakuta kama kuna facilities ambazo, kwa sababu sisi hatutumii mikono tu, tunatumia vifaa mbalimbali, vingine viko kwenye dari ceiling, nyingine za kwenye floor tu za kawaida, na kuna mambo chungu mzima ambayo tunatumia. Kwa hivyo kama alivyosema Fatma hapa, tunaweza kujitia katika group ya Canadian Volunteers, alafu tena tukaweza kuja kule kusaidia ndugu zetu nyumbani. Sisi ni wapenzi, yani tunafanya kazi hii kwa moyo, si lazima hapa Canada tu.
Kwa moyo.
Na tutafurahi zaidi kama wenzetu nyumbani wakipata mafunzo. Unajua, you guys, you always my sunshine.
Yes.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when sky are gray. You never know, dear, How much I love you. Please don't take my sunshine away. Please don't take my sunshine away. Bye. Love you.
Love you all.